Naona kama umekuja kuenjoy hivi soka au ni utani ule wa kuungana mkono?
Hapana, mimi na washikaji zangu Yanga, kwa hiyo kukiwa kuna shughuli yoyote huwa nakuja kama hivi tuna join wote pamoja. Nafikiri kwenye shughuli nyingi wewe unakuwepo na mimi huwezi kunikosa. Kwa hiyo ni moja ya undugu, ujamaa, urafiki. Mpira unaunganisha vitu vingi sana. Yeah.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona leo kwenye big screen?
Of course Yanga wana utamaduni ambao ni mzuri. Kwanza wanatengeneza umoja wao kwenye matukio. Swala kama hili sijawahi kuliona Simba. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiona kwangu ni kigeni, kwamba kuitana wanachama klabuni kama hivi, ambaye haijui klabu yake anaijua, ambaye hamjui mwenzake. Kuna muda umeona amsheni kadi juu, wote wakaamsha kadi, wanatambuana. Of course kuna vitu ambavyo vinatengeneza undugu, urafiki, kujuana. Yeah, kuna vitu nimevimisi hapa of course. Yeah.
Kwenye gemu ya leo sio mara ya kwanza Simba anaenda pale Cairo na anafungwa na Al Ahly. Alienda pale alipigwa goli 5, lakini alienda pale mara ya mwisho ampigwa goli 1. Lakini leo hii wameenda watani wenu. Maneno yalikuwa ni mengi sana nje ya uwanja kwamba mtaenda kupigwa nyingi nyingi nyingi, lakini mchezo uliochezeka leo kwanza, wewe kama mwana Simba umeutazamaje? Mtani wako alikuwa na approach mzuri leo?
Of course mechi ya leo kwanza naweza nikasema kwamba wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri Yanga, wamejaribu kuwaheshimu kwamba ni wajanti wa Afrika. Ukiangalia hata jinsi approach yao ya kocha Gamondi jinsi alivyoingia nayo, walicheza nyuma wengi, afu alianza na striker mmoja, lakini akiwa na striker mmoja ambaye ni Musonda akiwa ametokea anatokea pembeni. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba sasa hivi kwenye bara la Afrika ule utawala wa Arabu unakwenda kuisha, kwa sababu mechi kama hizi ilikuwa klabu kama Yanga au Simba wanapokwenda Cairo Misri, kila mtu anajua ni idadi kubwa ya magoli na hata kucheza, na maana kuna mambo mengi ambayo yanatokea nje ya uwanja na ndani ya of course. Kwa hiyo hivyo vitu sasa hivi hakuna. Ukiangalia watu sasa hivi wamebadilika. Angalia Yanga ana dominate kucheza na sometime mwenyewe kuna mazingira ambayo unasema mchezaji anakosa nafasi za kawaida, kwa sababu ukiwa mchezaji lazima utengeneze makosa. Mwisho wa siku wamefunga goli moja, na ukiangalia mchezo ulikuwa ni 50-50 kwa mimi hapa nilipouangalia.
Okay.
Naam.
Umepata surprise yoyote kutoka kwa mshambuliaji mpya Joseph Gede kwa jinsi alivyocheza leo?
Of course yule ni mchezaji mzuri, ila useme bado hana ule wepesi, na naweza nikasi bado ina maana hawajatengeneza chemistry nzuri ya ina yeye na viungo wake, kwa sababu bado mikimbio inaonekana hawajamuelewa vizuri, lakini kuna movement ambazo anazifanya unajua kabisa yes, huyu ni striker. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba waendelee kumpa muda, kuna vitu vizuri mbele wanaweza wakavipata kutoka kwake.
Ulivyoiangalia hii Yanga ya Belouizdad hapa anashinda goli 4, lakini pia Yanga ya Ahly anafungwa goli 1 kule. Unaiona Yanga ya namna gani kwenye hatua ya mtoano ya robo finali?
Mimi nasema kwamba nikiongelea kwanza mechi ya Belouizdad afu nikiongelea mechi ya leo, ukiangalia approach ya hizi games zina utofauti. Yanga mechi ya Belouizdad walikuwa wanaitaka 150%, sio 100. Kwa hiyo ukiangalia walikuwa wanahitaji, na ndio mechi ambayo imewafanya wao wa qualify robo final. Kwa hiyo wachezaji wamejitoa zaidi sana kwenye game ya Belouizdad, kwa sababu wakiangalia utofauti wa head to head ilikuwa Yanga ndio inawahukumu kwamba wao walikuwa wameanza kuitengeneza kichwani game ya Belouizdad kabla hawajacheza, kwamba nini tunakwenda kukifanya ili tukienda kucheza na hawa mabwana tufanye kitu gani ili ni sisi tuwe juu yake. Kwa hiyo ni kuitengua yale magoli matatu waliotufunga kule Algiers, na ndo wachezaji walichokuja kukifanya. Wamekuja kukifanya, namba yao ikawa iko juu. Kwa hiyo baada ya kuwafunga zile goli 4, ina maana wachezaji wa Yanga wakawa comfortable. Hata mechi ya leo sidhani kama wachezaji wa Yanga wamejitoa kwa 100%. Of course, kwa sababu walikuwa hawana kitu walichokuwa wanakitafuta. Kwanza wanatafuta heshima na pia walikuwa wanahitaji kuongoza table. Kwa hiyo mwisho wa siku unabaki kumwachia Mwarabu yeye aende, wewe kwa sababu tayari huna kitu cha kupoteza. Ndio maana kocha aliamua kumtoa Khalid Aucho, alikuwa ana kadi ya njano, akampumzisha, akaja akamtoa Gwede ili mradi wengine nao waje wacheze.
Kwa sababu anaweza akaja akaadhibiwa. Unajua matumizi ya namba 6. Namba 6 unatumia nguvu sana, akili ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua kuwapumzisha. Kwa hiyo ina maana alishamaliza kazi ya robo finali. Kinachotakiwa sasa hivi waangalie ni nani anakwenda kukutana na Yanga, wajipange katika kucheza robo finali.
Kwa matokeo ya leo, mna nafasi yoyote ile ya kuwacheka watani wenu kwa kupoteza mchezo?
Unaanzaje jeuri ya kumcheka mchezaji na ni mpinzani na ni mtani? Kwa sababu unaposema uende kumcheka Yanga unamcheka kwa lipi? Yeye kuna kitu anacho mkononi, sisi bado hatuna. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Utakuwa akili zako basi wewe ni mbovu unapokwenda kumcheka Yanga, kwa sababu tayari amecodify. Mimi bado sija codify. Hatima yangu ni kesho ndani ya dakika 90 ndio zitakazonipa majibu. Kwa hiyo lazima kwanza, kwa mtu wa mpira kama mimi, nawapongeza Yanga, napongeza uongozi wa Yanga, napongeza mashabiki, benchi la ufundi kwa hiki ambacho wamekifanya kwa hii season ya awamu ya pili, kwa sababu mwanzo walifanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, wamecheza mpaka fainali. Hakuna mtu alikuwa anawadai Yanga. Watu wakasema kwamba Yanga huku aliko ni sehemu ndogo inamenyika, ngoja waje upande wa pili. Sasa hivi wameingia robo finali. Kwa hiyo huu ni mpira, mwisho wa siku lazima uuheshimu. Kama ukiwa shabiki wa Simba, ukiwa shabiki wa Yanga, ni lazima uuheshimu mpira. Usipende kuongea maneno, bakisha maneno. Naam.
Bwana, unaiona timu yako kesho ikipata ugumu au urahisi wa aina yoyote kuelekea kwenye mchezo huu?
Mechi ni ngumu brother, tofauti na watu ambao wanafikiria. Jwaneng Galaxy tuna historia naye mbaya. Alikuja kutufanyia kitu kibaya. Ikiwa sisi tunajua tumeshamaliza kazi, away tumemfunga goli 2-0. Alichokuja kutufanya Benjamin Mkapa, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Hakuna mtu ambaye hahitaji kufanikiwa, lakini walikuja kutuvunja miguu tukashindwa kwenda hatua ya makundi. Ilikuwa ni hatua ya makundi nakumbuka. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba, naipenda Simba, natoa ujumbe wangu kwa wachezaji, uongozi, hii mechi wasiichukulie masihara, ni mechi ngumu. Mechi ni ngumu, wachezaji natakiwa wajitoe kwa asilimia nyingi zaidi wanapokwenda kuipambania Simba. Mpira wa miguu haijaisha mpaka iishe, ndio unaenda kusema kwamba nini ulichokipata ndani ya dakika 90. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini mwisho wa siku mimi naiombea dua timu yangu ili twende robo finali. Kama tutashindwa, sura zetu tutaziweka wapi? Ukiangalia mtani kaishia qualify robo finali. Sio jambo la kucheka, sio jambo la kufurahi. Kikubwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu awaamshe salama wachezaji wangu, washike kile ambacho kocha anawaelekeza. Basi mimi na uhakika Simba wanakwenda kushinda mechi ya kesho.
Basi kila la heri.
Asante brother.